Wakalenjin wamekuja Nairobi kuua watu. Huyu apelekwe Kamiti, akutane huko na wanaume, wamnyoroshe matako, wamnyoroshe vizuri na awekwe life sentence. Kama si hivyo, pelekeni Shimo la Tewa ama mpeleke hapa Kodiaga. Mkichoka na yeye kama hajaifanya kazi sana, pelekeni Sukusa, Kakamega, aende alime huko. Lakini mkaanza kusema ati bado mnafuata kesi ya huyu, hakuna kitu na kesi. Wakalenjin wamekuja Nairobi kuua watu. Hawa tena hao watu ukiangalia vizuri, hawa si mapolisi,
Ni goon.
hawa ni goons wa William Samoei Ruto. Ndio kwa sababu nimekwambia hapo last, ukiona hao watu wanavalia mask, apron, wanajifunika na rasta, anakuwa.
Mask, apron na rasta.
Ukikuja angalia pale Ol Kalou, ule mjamaa mwenye alishuti mtu akiwa kwa nini? Kwa V8, akishuti media akiwa kwa V8, kesi yake inaendelea, silinyamazia na aliua. Sasa huyo Dr. Mutiso, mko kuniambia bado kuna uchunguzi nataka ifanywe. Huyu mkubwa wa DCI amesema alishikwa, na sisi tunasema sijui amepelekwa police station gani. Sisi tunasema hivi, hakuna maneno ya uchunguzi, huyu apelekwe Kamiti, akutane huko na wanaume, wamnyoroshe matako, wamnyoroshe vizuri na awekwe life sentence. Kama si hivyo, pelekeni Shimo la Tewa ama mpeleke hapa Kodiaga. Mkichoka na yeye kama hajaifanya kazi sana, pelekeni Sukusa, Kakamega, aende alime huko. Lakini mkaanza kusema ati bado mnafuata kesi ya huyu, hakuna kitu na kesi, hakuna kesi. Hata Rigathi Gachagua ameongea, amesema hapo mahali pa kesi hakuna kitu na kesi, na mimi nasema hakuna kesi, narudia hakuna kesi. Mmeshaua Wajaluo, mmeshaingia tena kwa Wakamba. Next mnaingia kwa nani? Au mnaingia kwa Waluhya? Unajua walio mlimalizana na Jirongo. Eh? Ama mnangojea mimi? Mimi ndio huyo. Na ninawaambia ukweli. Serikali ya William Samoei Ruto ako kama ndugu ya Museveni mwenye ako na special forces, ana recruit wenye serikali hapa Kenya haijaidhinisha huyo mtu inafaa afanye hii kazi. So William Samoei Ruto amenunua magoons kutoka Ukalenjin, ati special sijui special squad, special killer. Sasa mnaua tu mtu. Ukiangalia huyu jamani mtu, ukiangalia huyu mtu, huyu mama ukimwangalia, ukiniambia huyu mama makosa yenye amefanya hakuna. Alimua juu ya nini? Alimpiga risasi juu ya nini?
So unaambiaje idara ya polisi bwana?
Mimi nataka kuambia mapolisi hivi. Polisi, nyinyi ni ndugu yetu na sisi ni ndugu zenu. Usione ukienda recruitment, ukifanya, ukisoma 6 months uko na knowledge ya kukuja kudharau mtu mwenye ako nje. Ngoja nikwambie. Kitu kingine ya pili, Elijah Kemoi ni mtu wa D minus. D anaua daktari.
Anakuwa daktari.
Sasa polisi, mimi sitaki kudanganya. Unajua hawa mapolisi wanaonanga watu ni wajinga sana. Wanafikiria ati wakidhulumu mtu ati mtu hajasoma. Huyu mama ni daktari. Kemoi ni mtu wa D. Na ukiangalia hata hiyo kazi yake, either hata hiyo ni mtu alinunuliwa kwenda kuua huyu mama.
Alinunuliwa.
Alinunuliwa aende auue huyu mama.
We.
Sasa unaona, mbona nikuulize, mbona kesi ya huyu imekuja mbio tu? Na sasa wanataka kesi iendelee, iendelee aje? Huyu mtu apelekwe Sukusa, aende alime.
Haya, apelekwe siku za.
Apelekwe Sukusa.
Polisi pia nyinyi, wacha niwaambie, tunawatetea lakini hamuoni. Ndio kwa sababu mko na shida, mnakaa hapo kwa masanduku.
Sawa, wamesikia, wamesikia.
Ninamaliza. Tutawatetea. Nyinyi kaeni kwa masanduku, maochimani wakiitwa kwa G4S wakiitwa kukula kule State House wakipatiwa pesa, nyinyi mkikaa wapi? Mkikaa kwa masanduku. Kemoi hakuna kesi hapo. Kemoi aende anyongwe. Kwanza huyo si wa kufungwa, aende anyongwe. Tunalipisha kisasi. Na mkifanya mistake mkiachilia, penye tutamkuta, sisi ndio tutakuja kumnyonga na tutamuua. Juu huyo mama ni mama wa watoto, wa watoto wa watu. Tutamnyonga. Na kama si hivyo, akipelekwa Sukusa, bibi yake tunamtafuta. Kabla tumfanyie chochote, tunamlala kwanza. Na hao watoto wake, tunajua kitu yenye tutaenda kufanya. So Kemoi apelekwe Sukusa aende alime. Apelekwe Sukusa aende alime. Mtu anakaa sura mbaya hivi na anakuja naua mtu amesoma 7 years. Bwana mapolisi nyinyi, hatutawabombeleza. Hatutawabombeleza. Mtu mwenye naweza heshimu ni military peke yake, KDF tunaweza ni, lakini ati polisi mtu wa D. Ukimuuliza how are you, anakujibu na Kiswahili nyingine tofauti. Ai.
Haya, wamesikia, wamesikia.